Pana haja kwa serikali na wadau wengine kuweza kuhakikisha kuwa walinzi wanafanya kazi yao katika mazingira bora ili waweze kutoa pia usalama wa kutosha. Ni kama anavyotuarifu Millicent Kubai.
Wakizungumza katika eneo la Fubuye, eneo bunge la Malava, kwenye hafla ya mazishi ya mwenda zake Wilson Kongoli Mwele aliyetambulika sana kama dalali wa ng'ombe na mkulima hodari, familia yake ilimtaja kama mshauri mkubwa na aliyethamini elimu.
Alikuwa mtu wa sifa, sifa kubwa sana, kwa sababu maishani mwangu wakati nilikuwa mtoto nikianza masomo yangu, mimi nilitegemea yeye na nikasoma. Sisi kwa sababu hatukujiweza kifedha, tulitegemea mjomba wetu kwa masomo, kwa hali na mali.
Huyu mzee alikuwa mzee wa ajabu. Bwana asifiwe. Kwa miaka 80 chino yandola mani se ndamulola mani warusia likhuwa lilala mwoyo kukwe mani ndamulonda. Bwana asifiwe.
Papa yani yali socially upright. Aba sai khumasomo ka sai andi na agricultural engineer, andi wamanya andi wasomera ofundu fukali sana.
Ibada ya hafla hii iliongozwa na kanisa la PAG.
Katika faraja hizi ya kwamba Mungu anapoumba mwanadamu akimweka katika ulimwengu huwa anahesabu na miaka ya maisha yake. Kwa hivyo mama pamoja na watoto, waombolezaji wote tuungane pamoja tukijua ya kwamba hiyo ndiyo njia ya kila mmoja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni moja ya ulinzi Elkana Sweta alitaka idara husika kuharakisha mazungumzo yao ya kuweka mikakati baina ya walinzi na waajiri wao ili kuimarisha huduma.
Tumefanya kazi ya ulinzi kwa muda mrefu sana, hadi mwaka wa 2016, mwezi wa Mei, ambapo serikali iliidhinisha tuwe na standards katika industry ya ulinzi, na hadi wa sasa tunashughulika sasa na kuweka mikakati ambazo zitawezesha hii kazi imarike. Tujadiliane ili tuimarishe malipo ya wafanyakazi, kwa sababu malipo yao ikiimarishwa iwe bora, kazi pia itaimarika. Lakini ukilipa mtu pesa kidogo na unampatia kulinda mali ambayo ni ya dhamana kuliko hiyo pesa anapata, hiyo inaleta tatizo kubwa, kwa sababu unaweza kunyang'anywa na hata wale ambao ni walinzi wenyewe.
Chifu wa kata ya Shivanga John Munji aliwashauri umma kuwa makini wanapowateua viongozi wao makanisani, akisema kuna wale wanaoeneza siasa za chuki na mgawanyiko.
Ikiwa wewe ni mwanakanisa umeokoka na unasema Yesu ni Bwana na umejiingiza kwa kazi ya siasa, afadhali ujiuzulu, uachie wananchi ambao hawaendi kanisani ama hawahubiri neno la Mungu, kwa sababu mwanakanisa ni mtu ambaye analeta mwangaza, ni mtu ambaye anaokoa watu, watu ambao wamepotea wanamjia Mungu, alafu nchi inaendelea na maisha ya watu inaendelea pia. Nimeomba watu wa kanisa ya kwamba ikiwa mnataka kuchagua viongozi wa kulinda kanisa, mchague viongozi ambao wamekomaa kiakili, kwa sababu mkiweka watoto mara huku wako kwa pombe, huku wanaongea maneno ya porojo, unashindwa kujua huyu ni mwanakanisa ama ni nani.
Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.